Maribe akiwa na mshukiwa mwenzake Joseph Irungu walifikishwa kizimbani na kukabiliwa na mashtaka ya mauaji, na endapo upande wa mashtaka ya umma nchini utaweka ushahidi tosha mbele ya mahakama, basi Maribe huenda akapewa hukumu ya kunyongwa au kupewa kifungo cha jela cha maisha. Ripoti zinaonyesha kwamba huenda serikali ikamgeuza mmoja wa washukiwa ambaye alitiwa nguvuni Brian Kassaine kuwa shahidi katika kesi hii ya mauaji ya kikatili. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa ana taarifa zaidi.
Tangu ripoti ya kuhusishwa kwa mwanahabari Jaquie Maribe na mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani kugonga vichwa vya habari, mkondo wa kusaka majibu umewaacha wapelelezi wakiangazia kurunzi zao kila mahali kutafuta majibu. Aliyevunja mbarika zaidi ni mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji, ambaye sasa anadai kuwa na ushahidi wa kutosha kumshtaki Maribe na mwenzake. Taarifa rasmi kutoka kwa afisi hiyo imesema kuwa nimeangazia kwa kina ushahidi uliowekwa mbele yangu na sina shaka kuwa ushahidi huo ni wa kutosha kumshtaki Maribe na Irungu kwa mauaji ya kinyama dhidi ya Monica Kimani kwa mujibu wa sheria. Na alipofika mahakamani kwa mara ya pili tangu kuhusishwa na mauaji haya, mara kwa mara Maribe alionekana mdhaifu na kuwalazimu wandani wake kumpa usaidizi akisubiri agizo la koti.
But I'm squeezing them to do it by Monday so that we can take plea.
Jaji Jessie Lesiit ameagiza Maribe kufikishwa katika kituo cha kutibu watu wenye akili punguani cha Mathare kutathmini iwapo yuko vyema kula kiapo Jumatatu.
My lady, correction, Mr. Ombeta is appearing for the first accused.
Mahakama vilevile imeagiza wakuu wa magereza kumpeleka Irungu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kupata matibabu. Hii ni baada ya kile kinachokisiwa kuwa jaribio la kujiua. Licha ya kuwa upelelezi bado haujabaini haswa nia ya mauaji ya Monica Kimani, ripoti za kuaminika zinaonyesha kuwa huenda njama ya kupora fedha alizokuwa nazo Monica baada tu ya kutoka Juba, Sudan Kusini, zikatoa fursa ali ya uchunguzi. Afisi ya mkuu wa mashtaka nchini inashikilia kuwa ina ushahidi tosha kuweza kusitiri kesi hii mahakamani. Na wakati huo huo, wapelelezi wanasema kuwa mtego wao wa kuwanasa washukiwa zaidi unaendelea. Francis Ontomwa, KTN News, katika mahakama ya Milimani, Nairobi.